Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Mabeta Kindness hapa hivi. I'm yet back with another banger story. Anyway, so I just sat here and I remembered. There's a time I used to stay in Bamburi. Bamburi is in Mombasa, for those of you that don't know. So I used to stay in Bamburi. But now when I was staying in Bamburi, sikuwa na nyumba yangu, nilikuwa nimehostiwa. Na nilikuwa nimehostiwa na mademu wawili, na hao mademu wawili pia wao hawakuwa na nyumba yao, walikuwa wamehostiwa na maboyfriend wao. Hao maboyfriend wao walikuwa ni conductor na dereva, wanafanya na gari moja, alafu wanaishi nyumba moja. Alafu sasa ni kama walikuwa wameoa hawa, si, okay, hizo entanglement za town, wamekaa mademu kama mademu zao. Alafu sasa hao mademu wakani host sasa mimi juu kama kawa, si unajua nilikuanga na nyota ya homelessness before Mungu anionekanie. Anyway, so nikakaa hapo kama mwezi, mimi nilikuanga ni kama babysitter, juu huo dem mmoja alikuanga na mtoto. Uzuri, mi napenda watoto na watoto wananipenda. Alafu uzuri wa kupenda watoto, unaona mama yeyote ukimwonyesha unapenda mtoto wake genuinely, kuna benefits zenye zinakujanga along. Mtoto akinunuliwa yogurt utaonjea hapo. Mtoto akibaiwa sausage utaonjea hapo. So mimi ni mtu naweza kuja kwako nicheze na mtoto wako mpaka alale. Mi ni ule mtu hata nikishika mtoto hivi kwa matatu alikuwa analia anatulia. Mi tu najua napenda watoto na watoto wananipenda. So nilikuwanga babysitter. But sasa nilikuwa na get frustrated juu unajua huwezi kuwa unaomba kila kitu. Unaomba mbao, unaomba 50, unaomba 100, unaomba pesa ya pads, unaomba. Huwezi shinda ukiombaomba. Mi sipendi kuombaomba, napenda kujitu. So hapo hivyo nje hapo place tulikuwa tunakaa, juu tulikuwa tunakaanga directly opposite mosque ingine kubwa iko hapo Bamburi, inaitwa Bamburi Mwandoni. Kulikuwanga na madha fulani alikuwa anachoma chomanga maviazi hapo, mawaru mawaru manini. So ile kuconverse converse, nikaenda nikajibonga kwa huo madha, nikamshow mazee, mi ni mgeni huku na natafuta kibarua tu inaweza nishikilia. Akaniambia haina noma, nitajaribu kuulizia ulizia mtaani. Kwa hiyo pilika pilika huo madha kuulizia ulizia mtaani, Mabeta akapata job. Job gani? Nilitiangwa kazi na dereva. Huo dereva alikuwanga bado ni dereva wa matatu, lakini ni dereva mwenye ako na hapa, ako na side hustle. Unajua matatu za Mombasa si kama matatu za Nairobi. Matatu za Mombasa hawafanyangi kazi the whole day. Unaona venye conductor na dereva wa Nairobi wanaamkanga na gari 5, wanapiga mpaka saa 3, saa 4, saa zile gari itafungwa iende petrol station ama iende kwa wenyewe. Matatu za Mombasa huwa hazioperate hivyo. Watu wa Mombasa wanaweza kuja wa testify. Matatu za Mombasa huwa wanafanya two shifts. Kuna mtu wa shift inaitangwa half day, kuanzia asubuhi mwenye aliamka na gari mpaka saa 7, alafu mwingine kama ni dereva mwingine anaingia saa 7 mpaka saa zile gari itafungwa. So wanafanyanga half day, half day. Sa huu dereva I think ni mtu mjanja, anaona there is a lot of time on his hands, he can try and do something different or something. Anyway, mi nikaitiwa kazi. Sasa ile kazi nilipewa ni ya kulipisha video. Mi nikapewa kazi ya kulipisha video, nikalipisha lipisha hapo kama one week. Unajua, ninawaambianga these three legged human beings wanakuanga na vichwa mbili. Na kichwa moja kama inafanya kazi, hiyo ingine inakuanga haifanyi kazi. Especially kichwa ya chini ikianza kufanya kazi, ya juu kaput, outside, hakuna kitu inafikiria. Mi sijui ni nini huo dereva aliona kwangu, akaanza hapo kurusharusha mistari. Alafu sasa unajua niko desperate, sina keja, like basically I'm just clinging on life, I'm just basically surviving. Sasa huyu jamaa akafika mahali akani, hiyo nimekaa hapo hata sijamaliza 2 weeks. Sijui kama alikuwa anatry kunionyesha ananiamini, juu alikuwa anataka nimpee, ama ilikuwa ananiamini genuinely. Akaanzanga hadi kunitumanga ma errands, nini, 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 nini. Siku moja, kashetani kakakuja kakawhisper kwa masikio yake. Alikuwa ameapplyingi ATM card kwa bank.
Si mnajua ATM card ikikuja inakujanga ikiwa sealed. Mwenye ako na ATM anajua ATM card inakujanga ikiwa sealed, na hapo ndani ya hiyo seal kuna kuanga na PIN number yenye inakujanga na ATM for the first time. Ndio sasa wewe ukishapewa hiyo PIN uende ubadilishe sasa uweke PIN yako. Mzee wa wenyewe ameenda, ametoka kuendea ATM, sasa ameshinda kwa matatu, ameshinda nayo. Venye alishuka kwa matatu akanipitia kazini, juu unajua alikuwa na bibi, akanipitia kazini before aende kwa nyumba. Sasa sijui kama alikuwa anataka kufloss ama alikuwa anataka kunionyesha yeye ni ule msee. Akanipatianga hiyo nini yake ya ATM. Akaniambia nimshikie nimwekee, atakuja akichukua mabadaye. Sasa shwari, una imagine mimi Mabeta, sina phone, sina nyumba, sina chakula, sina anything. Unanipatia ATM yako mpya sealed, na najua hapo ndani kuna pin. Wewe huoni hata wewe unanitia kwenye majaribu, hata wewe huoni tu unanitafuta maneno, unanichokoza tu. Nikachukua ATM ya wenyewe, mzee wa wenyewe hapo hivyo kwa video tulikuwa tunauzanga pia ma fresh juice. Mzee wa wenyewe akachukua fresh juice mbili akapelekea watoto wake. Sasa nimebaki hapo kwa video nalipisha, najaribu kulipisha, ai hakulipishiki. Najaribu kuwatch video, ai watchiki. Mi akili yangu tu inagonga tu ile ATM. Akili yangu inagonga tu ile ATM. Nikijaribu ku distract thoughts, asifikirie anything else. Niko like, kwani what is the worst thing that can happen? Si tuende tu tuangalie tu balance tu. Hata hatuguzi, tuna check tu balance, tuone tu. You never know. Unajua huwezi jua. Twende tu tuangalie tu balance. Kwani si ni balance tu tunaangalia. Hey, mazee nikajaribu. Najaribu yani kufanya all things possible nisifikirie hiyo ATM, lakini hakuna kitu ingine nafikiria. Nikasema siwache tu niende niangalie balance. Alafu unajua ni ule ni bosi yako, so of course uko na ile expectation hii eti huu ni bosi yangu, hawezi kosa kitu hapo ndani. Nikaita kijana mwingine hapo, nilikuwa namwachianga video nikitaka kama kwenda lunch ama kwenda mahali. Nikamuita, nikamwambia hebu nichekie hapa dakika 5 ni kama. Tuk-tuk very fast. Si huyo mtu wa tuktuk, unajua mtu wa tuktuk, unajua Mombasa nduthi si famous kama tuktuk. So mtu wa tuktuk Mombasa ni kama rider wa Nairobi. Right, sahii kama hapa mahali naishi naamini ukitoka hapa nje uite mtu wa nduthi umuulize ni wapi kuna KCB, atakuelekeza very fast. So mi nimetoka nimechukua tuktuk, nikaambiwa mse wa tuktuk, ni wapi hapa hivi around unajua kuna KCB? Akaniambia 30 bob, nikamwambia twende. By the way, kukua msharp saa zingine ni kitu fiti. Mimi nilikuwa najua ATM ikikuja ikiwa mpya. Unajua mimi nakuanga very curious and I like to learn a lot of things and to do a lot of research. Na most of the things that I know mpaka leo nimelearn through kuwatch TV, kusoma vitabu, vitu kama hizo, simu, now that phones are everything, vitu kama hizo. So mimi nilikuwa najua ATM iko na pin, but it was like I've never been to an ATM machine. I've never been to an ATM machine. Sijui kadi inaswipiwa, inarushwa ndani, inatolewa nje ama inafanywaje. Anyway, nikaendanga huko hivo. Nikaenda nikapata hapo KCB. Nikaingia. Si hata si KCB Bank, ni ka ATM tu mahali nikaingia. But sasa unajua kuna kuanga na wale soja wako pale kwa mlango. Wale soja unaweza ona ni kama akusorori lakini anakuanga kwa rada yako mbaya. Walai, unaweza ona ni kama ako kwa simu ama ni ako distracted lakini ako rada yako ile mbaya. So mimi nikaingia kwa ATM. I think nilikuwa narusha ATM the wrong way juu iko inaingia. I think huo soja aliona nang'ang'ana akakuja akaniambia hiyo inaekwa hivi. Unajua kule ni Mombasani na Wagiriama ni mafala. So I think amezoea kuwasaidia saidia watu. Unajua huku Nairobi hata huwezi taka mtu akukaribia ukiwa kwa ATM, unamshuku. Anyway, hivi ndivyo soja alinisaidia kuibia mbaba wenyewe bila kujua. Juu sasa CCTV ingefuatiliwa, sio soja angeozea jela. Ndio maana nawaambianga watu wengi wako jela wako innocent. Soja akanirushia kadi. ATM hadi namuonyesha pin imeandikwa hapa juu sijui. Pin nikamuonyesha akaeka ti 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 ti. Si unajua ATM ukisharusha kadi uweke pin, kitu ya kwanza wana splash balance hapo juu. Hata haikuwa do mingi. 30K ilikuwa sijui 33 na mamia juu. Nikamwambia toa yote.
Mungu anisamee, lakini I didn't know any better. Nikamwambia hebu toa hiyo pesa yote, unaweza sema ni ATM ya budangu nimetumwa. Ta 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 ta. Trrrr. Pesa, kadi. Sasa mimi ni kuanga fala, sikuwa najuanga, unaona kama kadi yangu ya KCB ni nakuanga na bank alert. Sasa ukienda ukitransact na kadi yangu wherever I am, hata kama nimelala itaniletea bank alert. Sasa mi ni nongwe, sikuwa najua hizo ATM ukiwithdraw do inatumia mwenye ATM bank alert, anaona pesa imetolewa. Kidogo kidogo nikuanga na kasimu kabambe, nikaona Sonko anapiga. We utashika, kama ni wewe mimi unaweza shika. Sikushika. Nikatoka, sinaishi kwa wale maninja, nikarudi sasa kwa wale maninja wenye walikuwa wamenihost. Kufika huko sasa si mimi ni Pablo Escobar. Unakunywanga ni? Ati mnasemanga mimi sitoangi form kwa hii nyumba. Ati mnasema mimi nakuanga nimesota. Mimi. Mnataka kula nini leo? Ni kuku, ni pork, nini? Semeni chenye mnataka. I am here. I am here my friend. Nikawa spoil mapombe, manini. Si unajua tu mtu mjinga akishika pesa kitu ya kwanza ni kupigisha watu sherehe. Sifikiria hata nirentishe nyumba ama nini ama nini. Anyway, huyo mzee ananipigia, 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 wakaikujanga mpaka hapo kwa huyo mama wa waru. Huyo mama wa waru venye alikuja akapigiwa story, si mtiaji. Akasema yeye hajui mahali mimi naishi. Na walai bilai alikuwa anajua mahali naishi. Akasema atajua venye atanitafu. Huyo mama akanifuata akaniambia unatafutwa na vijana wa Bamburi. Juu sasa huyo mzee alienda akokota mavijana huko. Na wakikushika watakufanya mbaya. We jua venye utafanya na uniachie zangu za macho. Nikampiga dhao mbili kwanza. Tajiri wewe. Sasa hiyo nampiga dhao mbili from 33K, ujue niko kendo 24. Nisha fanya fanya na hiyo pesa vitu za ujinga. Kitu ya kwanza mwizi yote akishika pesa inakuanga lazima apige luku. Aende ashike jeans mpya, kiatu yenye amekuwa akitamani, shati, bling. Yaani wanakuanga tu na small small brains. Sasa nitaenda wapi? Anyway, mi nikatoka, nikaendanga kwa kabaesa fulani hapo nilikuwanga napendanga kwenda kulewa. Guys, nikiwa hapo, huo mzee akanitumianga bonge la SMS. Akaniambia wewe unajifanya mjanja wa Nairobi, utajua mimi ni mdigo walai, nitakuroga. Ukuwe kipofu number 1 advertisement. Halafu ukishakuwa kipofu, wewe utakuwa una breaks, unajikojolea, unajipupulia, like basically utakuwa kipofu mwenye hata hakuna mtu anataka kumshika mkono. Unajua, acha nikwambie guys, mi nimeishi Mombasa. Unaona Mudigo, Mugiriama, Muchonyi au Mijikenda hao, akikwambia atakuloga, walai bilai si eti anayap, walai haki ya Mungu atakuroga. Hawa watu ni wachawi na hawachezangi. Mugiriama akikwambia atakuroga ama Mdigo ama Mchonyi, usichukulie hiyo kitu easy. So of course unajua niko kwa bar, alafu unajua ukikuwa kwa bar, hawa watu wa bar wanakuanga kama matherapist. Juu zile vitu wanasikianga, si ni kuanza kurant. Wasee hapo washaniuzia uoga, wanaambia walai kama mama we utarogwa. Sasa siwezi rudisha zenye zimebaki, juu nikirudisha ni ngori. So ni mimi nika panic mbaya. Unajua the next thing nilifanyanga nini? Nilisimamianga pale Mwembe Tayari. Nikaendanga nikakata basi ya Nairobi. Sijui kwa nini, but hiyo time sikuwa nimejuanga Pastor Nganga ni mkora. Nilikuwa namwaminingi sana, nilikuwa namchukulia yeye ni mchunga. Alafu nilikuwa naonanga venye naochingizo vipindi vipindi huko, naona venye anafanya fanya watu, anatoa mapepo nini. Mimi akili yangu iliniambia hapa hivi mtu mwenye anaweza simamisha hii uchawi wala isifanye kazi ni Pastor Nganga. So akili yangu yote iligonga kanisa ya Pastor Nganga. Sasa sijui nilikuwa naenda kuomba in advance before nirogwe. Saa zingine huwa nafikiria vitu zenye nishaifanya naona nilikuwa na utoto na ujinga. Sasa sijui hiyo maombi ilikuwa inakuja kuweka block uchawi ikikuja ikute maombi, but me I've always been a believer of God. Mi nimeishi kuamini God maisha yangu yote yote. Anyway, mi nikaenda nikakata basi Nairobi. Kushuka Nairobi asubuhi. Kwani niko na kwa kwenda? Oh, niko nyumba, niko Yaani mimi wacha nikwambie one thing about me. Mimi nikilose compass direction ya life, narudingi CBD. Juu when I first came to Nairobi, I became a chokora in CBD for a couple of years. So like CBD ndio mi najua, hiyo ndio afya center yangu. So mi wote niende Marsabit, niende wapi, nikilose compass direction ya life narudi CBD, juu Meru nayo siwezi enda. So mi venye nilishukanga gari asubuhi, nikaendanga huko kwa Pastor Nganga first service. Sa hiyo guys nasinzia, nimekesha the whole night nikikuja. Ushaikuwa uko na kale ka usingizi kabisa unataka kulala, lakini naogopa hadi kufunga macho nilale, juu naona naweza funga hizi macho zikose kufunguka. Kwanza sasa nikisikia ni kama zina blink hivi, bahati mbaya hata kama ni upepo, nasema ni leo walai, ni sasa. Nikaendanga hapo kwa Pastor Nganga, nikapiga first service, nikatoka, nikaendanga nikalipa after first service, nikaendanga nikalipa guest. Hadi huko kwa guest niko na usingizi natamani nilale, lakini kwani nataka kulala? Najiambia naweza lala, hiyo uchawi ikuje kama nimedoze ni like I got traumatized for almost a week. Like nilikuwa na expect tu anytime dunia yangu inaweza zima ikue dim, nianze kujimesia na hakuna mtu. Like hiyo kitu ilini disturb for almost a week. Nikachukua guest lunch hour kwa Pastor Nganga. After lunch hour nikarudi guest. Evening service kwa Pastor Nganga. Hiyo wiki nilikuwa naenda church religiously. Morning, lunch hour na evening service. Na Friday nikaenda kesha, na Wednesday kuna kuanga na kesha ya youths. Ndio ujue ukitishiwa na shetani unaingia kwa Mungu full force bila nini. Anyway, long story short guys, nilienda kwa Pastor Nganga religiously one week. By the time hiyo wiki inaisha, hiyo pesa I think pia ilikuwa inaisha juu in a couple of another few days sikuwa kitu. Sikuwa any, isipokuwa zile nguo za mwili zenye nilinunua za luku. Sa hiyo kashati hapo hivi kamechafuka kora, ukiangalia hivi hata huwezi amini ni shati mpya. Macho haikupotea juu apparently si ndio mimi huyu unaniona, unanilola na kulola. But nimekaa tu nikakumbuka when I was young and stupid, you know, when I was very young and stupid, I did some very stupid things. God aniforgive juu nishajiforgive. Yeah. Thank you so much for always taking your time to listen to my stupid stories, you know. Zinaitangwa TBTs. I appreciate the support. You guys have shown me massive, massive support. Subscribe, like, share, comment. Yani, I read your comments one by one. I need feedback. Thank you guys. God bless. And to the next story. Sindio?